Na tunayoitamani sisi wote. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuhakikisha kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Nchi yetu iko katika mikono salama. Mimi na mwenzangu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendeleza alipoishia na tutafika pale alipopatamani. Kwa jirani zetu na marafiki zetu, niwahakikishie kuwa tutaulipa wema mliotuonesha kwa kuimarisha na kushamirisha uhusiano wetu nanyi. Tanzania itaendelea kuwa jirani mwema na mshirika mzuri katika ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mahusiano yetu yataendelea kuwa salama na kuimarika zaidi chini ya uongozi wangu. Ndugu zangu, napenda kutoa rai kwenu Watanzania wenzangu, bila kujali tofauti zetu zozote zilizopo, tutumie kipindi hiki cha maombolezo ya kifo cha Rais Magufuli kama nafasi ya kumshukuru Mungu kwa maisha yake. Tumshukuru Mungu kwa kupata bahati ya kuongozwa na yeye na hayati Magufuli. Pia tutafakari mema, miongozo na dira aliyokuwa nayo kwa taifa letu, na itupe ari ya kushirikiana katika kuijenga Tanzania yetu tunayoihitaji. Hayati Rais Magufuli ameondoka mapema, lakini alishamaliza kazi ambayo alikuja kuifanya duniani. Kazi hiyo ilikuwa ni kutuonesha njia, kutuonesha namna kazi zinavyofanywa, namna ya kutekeleza na kuchukua maamuzi magumu kwa maslahi ya taifa. Nasi hatuna budi kufata njia hii aliyotuachia. Hayati Rais John Pombe Magufuli amemaliza safari yake, amefunga hesabu yake na kitabu chake hapa duniani. Sisi Waislamu huwa tunasema kinachoweza kuendelea kumrehemu, na nadhani dini zote zina imani hiyo, kinachoweza kuendelea kumrehemu ni sadaka alizoziacha. Mwenzetu huyu ameacha sadaka kubwa na sadaka nyingi, iwe ni hospitali, watu kurudishiwa afya zao, maji, watu kupata maji safi na salama, miradi ya barabara kurahisisha usafiri na usafirishaji, elimu kuwatoa watu ujinga na kuwapa utanuzi wa mambo, na mengine mengi. Na sadaka hizi zote ni za kuendelea. Kwa lugha nyingine tunasema sadaka jaria, na sadaka ya kuendelea inamfata mtu uhai wake, lakini na maisha yake kule kwa Mungu. Kwa hiyo ameacha sadaka nyingi sana, na hizi ni imani yetu kwamba zinakwenda kumrehemu. Ni sadaka zinazotokana na uongozi wake ambazo zitanufaisha vizazi hadi vizazi. Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hayajakamilika. Hii ndiyo njia bora ya kumuenzi na kumkumbuka. Ndugu zangu, kwa familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, niwahakikishie tutakuwa nanyi siku zote. Mama Janet na watoto, tunatambua namna tulivyowapora muda wa kukaa na mpendwa wenu sababu ya majukumu yake ya kitaifa. Mmejitoa sana. Tunapenda mfahamu, tunathamini sana mchango wenu huu na upendo wenu kwetu. Mlikubali mumkose nyumbani ili sisi kama taifa tufaidike naye. Tunatambua subra yenu na ile siku ambayo angestaafu baada ya kumaliza muda wake ili ajumuike nanyi tena mfurahie kwa pamoja katika familia. Bahati mbaya hayakutokea, lakini sisi hupanga, lakini Mungu hupanga yake. Wanasema man propose, God dispose. Niwahakikishie nitakuwa nanyi na tutawatazama na kuwashika mkono siku zote. Ndugu zangu, waheshimiwa viongozi, Ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha kwa mara nyingine tena, na waasa wa Tanzania wote kuendelea kuwa na utulivu mkubwa na tushikamane na tuungane pamoja katika kuomboleza na kufarijiana, kutiana moyo na kuombea mpendwa wetu alale mahali pema peponi. Amen. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, tumedhihirisha umoja na mshikamano wetu kama Rais Magufuli alivyotuasa enzi za uhai wake. Nawashukuru pia viongozi wetu wa dini kwa dua na sala mbalimbali za kuendelea kumwombea marehemu wetu pamoja na familia yake, na pia kwa maneno ya faraja ya kututia moyo sisi waombolezaji kupitia maandiko matakatifu. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia amani na utulivu nchini tangu msiba huu ulipotokea. Nafahamu kazi nzito na kubwa mnayoifanya kuhakikisha wananchi wanaoomboleza katika hali ya utulivu. Na vishukuru vyombo vya habari kwa kurusha matukio yote mubashara. Na washukuru wasanii wetu kwa tungo na nyimbo za kutufariji kipindi chote cha maombolezo. Kama nilivyosema awali, leo ni siku ngumu sana kwangu. Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri, nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza. Wape salamu zangu, waambie na wapenda sana. Na hayo ndio alikuwa maneno yake na mimi ya mwisho. Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga na kuaga Watanzania. Sikujua kwamba sitapokea simu yake tena. Zile simu za asubuhi, we umerara mpaka saizi, amka, kuna hili na lile, nenda kafanye. Sijajua kwamba hazitakuja tena. Sikujua kama sitasoma mwandiko wake tena. Sikujua kwamba sitashauriana naye tena. Ni jambo ambalo litanichukua muda kulizoea. Namshukuru kwa upendo wake kwangu, malezi yake kwangu na imani yake kwangu, ambayo kwa pamoja vimeniandaa kupokea kijiti cha uongozi wa nchi yetu kutoka kwake. Nimehuzunishwa sana. Rais Magufuli, nenda baba, umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Nachoweza kusema, lala salama kakangu, lala salama shujaa wa Tanzania. Pumzika kwa amani, mwana mwema wa Afrika. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.